Nadhani nilipopokea hii barua na kupigiwa simu, binafsi sikuweza kuelewa. Kuna wakati nikasema au mtu huyu amekosea kunipigia. Nikamuuliza unasemaje? Akasema bwana, tunakuomba uje Usongwe Sekondari ili waase vijana wetu ambao wanaondoka. Nikasema siwezi kukataa kwa sababu mimi mwenyewe mwaka 2006 nikiwa Rungwe Sekondari, na sisi kuna mtu ambaye alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo kama na yeye angekataa basi na sisi mwenyewe tusingekuwa na mgeni rasmi. Kwa hiyo nikasema hapana, ni lazima nije. Wadogo zangu, asa yangu mimi kwenu, uzuri ni kwamba kama nilivyowaambia mwaka 2006 na mimi nilikuwa kama nyie, niligraduate kama nyie, kwa nyie ni wadogo zangu. Lakini baada hapo niliondoka nikaenda Songea Boys na pia nikagraduate. Baada ya hapo nikaenda Ardhi University nikasomea shahada ya sayansi ya usimamizi wa ardhi na usamini. Na baada hapo serikali ikaniajiri Wizara ya Ardhi pale makao makuu Dar es Salaam kabla hatujahamia Dodoma. Lakini baada hapo serikali pia ndio ikaniteua kuwa msamini mteule wa mkoa wa Mbeya. Nilikuwa nasema hiki nilikuwa na maana moja kwangu. Jamani, kwenye mafanikio hakuna njia ya mkato. Usitegemee kama utapita njia ya mkato ukaenda kufanikiwa. Kwa kila kitu kinaenda systematic, lazima ifuate utaratibu. Sasa kuna wengine ambao nasema pengine wanataka kwenda maisha yale ambayo ni ya haraka haraka, ambayo ni ya mkato. Madhara ya maisha ya mkato, ndugu zangu, hakuna adhabu nyingine zaidi ya kupotea. Nikisema njia ya mkato, wewe una graduate leo hapa, bahati mbaya matokeo yanakuwa sio mazuri, basi unaamua kama ni binti unaanza kujiuza ili kusudi upate 5,000 5,000. Ndugu yangu, hiyo ni njia ya mkato. Mwisho wa madhara yake, kwa sababu sasa wewe kazi yako ni kujiuza, ina maana utatembea na watu hovyo hovyo. Mwisho wa siku ni malazi, baada ya malazi ni kifo. Hiyo ni njia ya mkato ya kwanza kwa dada zetu. Wapo pia wengine wa kiume, mkatoka hapa kwa bahati mbaya, matokeo sio mazuri. Tunakuona sasa umeingia kwenye genge la uhuni, aidha la ukabaji. Sasa ukienda kwenye ukabaji, kuna ambao watakuja ukabe zaidi yako ukapotea. Niwaambie ndugu zangu, serikali ina taasisi, ina vyuo vingi sana. Kufeli form 4 so mwisho wa kufeli maisha. Kazi ziko nyingi huko mtaani. Mimi leo aliyenishonea suti yangu niliposoma naye shule ya msingi, yeye hakuendelea, alienda VETA akasomea ufundi. Leo hii tunakwenda kwake tunashona suti na tunamlipa fedha, na ameoa, ana maisha yanakwenda. Hiyo ndio sema kwamba sio njia ya mkato. Wapo huko mtaani watu ni wasusi, wanapata fedha zao, wapo watu wanafanya biashara. Kwa hiyo hivyo, kwa kwenu mimi kwenu ni kwamba usikate tamaa ya maisha. Nikija kwa wazazi sasa, watoto hao wamekaa hapa miaka 4. Leo hii sasa walimu wanawarudisheni watoto wenu sasa. Kuna baadhi ya wazazi sasa inakuwa chanzo cha kumharibu mtoto. Hebu naombeni na nyie sasa mchukue majukumu ya kuwalea watoto kama walimu walivyowalea. Mtoto anapata division 4, Unang'aka nyumba siku nzima, wakati unafahamu VETA papo, vyuo vya ufundi vipo, magereji yapo, driving school zipo. Mwambie mwanangu, inawezekana fani yako wewe ilikuwa sio kuwa mwalimu, pengine ni kuwa dereva. Leo hii tunasafiri Tunduma, Dar es Salaam, wapi, wengi waliishia darasa la saba, wengine form 4, lakini ndio hawa ambao wanawabeba maprofesa, madokta, ma PhD holder wanapanda humo ndani kwa mtu ambaye aliishia form 4, aliishia form 2. Kwa hiyo isiwe njia sasa ya mzazi kuanza kusema oh, kwa sababu umefeli unamzila mtoto. Hapana, kila mtu ana fani yake. Inawezekana wewe ulipo hapo sio daktari, lakini maisha yanakwenda. Ulipo hapo wewe sio nesi, maisha yanakwenda. Kama mzazi wako alikulea hivyo, itimizi na wewe mlee mwanao ili baadaye akawe mama mwema, akawe pia na baba mwema. Kwa hiyo wadogo zangu, ninawasihi sana, nawatakia mtihani mwema na mkawe watulivu. Ishu ya mtihani ni kuto kujiamini. Unaweza ukawa na akili nyingi, lakini ukiingia unatetemeka mwili mzima, hauwezi kujibu. Acha papara, ingia kwa mtihani, muombe Mungu kwanza akupe ujasiri. Fungua pepa lako, soma kwa utaratibu, angalia ni lipi swali linaweza kulianza, lipi linaweza kuwa la mwisho. Ukishafahamu hivyo utakwenda vizuri. Sio unafungua mtihani, unafungua unaangalia swali la kwanza ulijui, una panic. Kumbe ukifungua peji ya pili mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo issue mimi naombeni mkatulie sana.